Wizara ya Kilimo imeahidi kushirikiana na mashirika mengine ya kiserikali ili kuhakikisha mgao wa fedha kwenye bajeti ya mwaka 2025-2026 kuongezwa. Na kulingana na Waziri Mutahi Kagwe, sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa hili, huku akisema kwamba kuna haja ya kumshirikisha pamoja na kutoa elimu thabiti kwa mkulima kwa lengo la kuzalisha chakula cha kutosha nchini. Kagwe amezungumza haya katika hafla ya ufunguzi wa kongamano linaloendelea katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi ili kujadili mifumo ya ufadhili wa kilimo endelevu ulimwenguni. Finance.
Even as we call for additional financing of the sector, we must demand for accountability foremost from ourselves. Out of the budget that we have allocated for agriculture, how much of it is actually going strictly and directly to the farming community? But we must urge our financial institutions to be more creative and alive to the intricacies of farming as a business. Innovative. Acknowledge that the existence of farming and crop cycles means that farming is not a very high return business, possibly. We are finalizing the policy and legal framework on agricultural financing and subsidy management, a game changer in managing risk, allocating subsidies transparently, and expanding private sector participation.